رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن.
Bismillahi rahmani rahim. Anauliza muulizaji, tufuate mwandamo wa nchi gani katika kufunga mwezi wa Ramadhan? Jawabu ni kwamba amesema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu miandamo ya mwezi, yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, wanakuuliza watu e Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu miandamo ya mwezi, basi waambie hizo ni nyakati kwa ajili ya watu. Kwa hivyo miandamo inatofautiana kwa mujibu wa nchi na nchi nyingine au bara na bara nyingine. Na sahihi zaidi katika fatwa maulama wanasema ya kwamba likulli baladin ru'yatuhu, kwamba kila nchi ifuate muonekano wa mwezi katika nchi yake wenyewe. Na hiyo pia imethibiti katika hadithi ya Kuraib alipokwenda katika mji wa Sham, wakafunga wao kule siku moja kabla ya kuanza kufunga watu wa Madina. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma alipomuuliza Kuraib akasema kwamba tumeanza kufunga sisi siku ya Jumamosi, lakini Ibn Abbas akasema tumeanza kufunga sisi siku ya Jumapili na hatutoacha kufunga hivi hivi mpaka tukamilishe idadi ya siku 30 au tuone mwezi. Kwa hivyo asili ni kwamba watu wanatakiwa kutazama mwezi katika nchi yao au nchi iliyokuwa karibu na wao, kiasi ambacho tofauti haipo kubwa baina ya wao na wale. Hiyo ndo sahihi. Kwa hivyo fatwa ya maulama jumhuri yao ni kwamba kila watu wafuate mwezi wao, na hiyo pia ndio fatwa aliyotoa hata Sheikh Muhammad ibn Uthaymeen katika maulama wa Hanbali vile vile katika fatwa. Yote hayo yamo katika vitabu na ndiyo kauli yenye nguvu kuliko kauli ya kufuata mwandamo mmoja kwa dunia nzima, na hilo haliwezekani. Kuna watu kwao ni mchana, wengine kwao ni usiku, wengine ni asubuhi, wengine kwao ni jioni. Kwa hivyo haiwezekani kufanya dunia nzima ukafuata mwandamo wa nchi moja. Wallahu ta'ala a'lam.
رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان.